Mkali jamaa huyu. Nikimwambia kitu anaruka utafikiri.
Basi kwa simu toka London sasa hivi tunazungumza na watu mmoja wa ajabu ajabu sana. Sijui ni watu gani nyie, si? Jamani, samahani, nyie ndio wasanii, si ndio?
Sisi ni wasanii bwana, sisi tumekuja hapa kuwakilisha WASATU. Ya, tumekuja kwenye sherehe hii ya Tanzania Day na pia sisi ni wasanii wa Mvula Mandondo, lakini tumekuja hapa kama WASATU leo.
Kama mna kofia mbili kama wasanii wa WASATU.
Ya.
WASATU ni nini? Hebu kumbusha watazamaji.
WASATU ni wasanii wa Kitanzania nchini Uingereza.
Nge. Kweli. Na wewe ndio, si ndio
Mimi ndio mwenyekiti wa umoja huo.
mwenyekiti wa WASATU?
Yeah.
Wewe na Saidi mmetumbuiza kidogo tu vyombo vya muziki ambavyo mmevishika hapo kidogo tu, ilikuwa kama kuonjesha watazamaji kidogo.
Ndio.
Mmejisikiaje ile shughuli mlivyoifanya wakati ule?
Tumejisikia raha kwa sababu nini? Tumefanya mziki ambao ule wetu wa kiasili, ambaye ni nyimbo zetu za kiasili za Kitanzania, na watu wamefurahi. Na hapa leo kuna Watanzania, kulikuwa kuna wageni vile vile kutoka Tanzania. Sasa wametusikia miziki yetu sisi tunavyocheza. Kama Musa alivyosema, sisi ni WASATU na pia tuna bendi ambayo inaitwa Mvula Mandondo.
Mvula Mandondo tumewahi kuwahoji kwenye hii nani kwa simu toka London, tumezungumza na nyinyi mara nyingi. Lakini nimeimba nyimbo ya Magufuli ile bwana Fab ambayo
Ndio. Ndio ile nyimbo nimeitunga miezi 6 ishapita.
Toka nyimbo itoke ambayo sasa hivi ipo na miezi kama 4 tu hivi, Musa. Hajafika miezi 6, miezi 4.
Miezi 4. Oh, miezi 4. Ya, unajua tu fikra, unajua una mtu anapofanya kitu kizuri, unajua. I mean, niliguswa na yale anayofanya, basi nikaamua kutunga huu wimbo wa Mheshimiwa Rais.
sema kweli ni wimbo mzuri sana. Je, hivi vyombo vilivyoshika sio vya kawaida hivi kama ile gita, unaweza kueleza watazamaji kwa nini gita liko kinamna namna limetengenezwa?
Iligida bwana, na huyu ndugu yangu mimi namuita Mshamba kwa sababu mtani wangu. Unaona? Yeye ndio mtundu wa hivi vitu, anatengeneza tengeneza hivi vikorokoro. Unaona? Kwa hiyo gita huwezi kununua sehemu yoyote kwa sababu ana ile kuza yeye chake tu. Kwa hiyo huyu Ndengeleko Manyema huyu,
Ukisema changu mimi ambaye ni vyetu ambaye Mvula Mandondo.
yes, vyetu hivi vya Mvula Mandondo hivi.
Kwa sababu ukisema changu mimi kama kisha ambaye ni vitu hivi Mvula Mandondo tu pekee vinahusika.
Vitu vya Mvula Mandondo
Na ukiviona vitu hivi vinapigwa labda katika WASATU.
asilia.
Asilia.
Yani asilia
Au sio?
Na hivi vitu
hii.
Labda mngepiga kidogo maana mngepiga kidogo angalau
wote tunaviona ambaye ni na handmade. Tunaweza kupigia. Bwana Moses, tupige nyimbo gani?
Ngoma hiyo
Kwa sababu wewe ndio kiongozi wa bendi, mimi.
shike hata ile gita.
tupige nani dunia kidogo tu.
Alo.
Dunia yo, dunia yo, dunia yo ina mambo. Dunia yo, dunia yo, dunia yo ina mambo.
Hey, WASATU, WASATU oye.
Dunia ina mambo.
Hatuwezi kukupa raha zote, unajua sio.
Ni kweli, ni kweli watazamaji lazima walipie watazamaji, si ndio?
Raha inafanywa kwa mara moja tu. Ndio hivyo sio ndugu yangu.
Na kwa hiyo nyinyi mmefurahia shughuli ya Watanzania leo tarehe 30 mwezi wa 6 hapa Juni.
Sana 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 sana, yani sana. Na sisi tumejisikia faraja kuwa kuitwa hapa kuwa wamoja wa Tanzania.
Kuitwa sehemu kama hizi. Lakini bwana nani, ndugu yangu nani Moses, lazima tujipe murwa. Sisi ndo wazee wa hapa London.
Ni kweli, ni kweli.
Hakuna mtu yote kwamba atugusa. Sisi ni wazee wa mavoice. Shughuli zote za Kitanzania, balozi wetu anatupenda na akituita tunaje kufanya kazi kwa watu kwa Tanzania, vyama vote vyote, watake wasitake, sisi ndio Mvula Mandondo na sisi ndio tuna na sisi ndio WASATU, ndio msimalize.
Ni kweli, yani sawa sawa. Usimalize bana. Wache watu wakusifie.
Basi.
Wewe vipi bwana?
No, mimi lazima nijisifie.
Sawa, lakini unatoka mbali, unatoka mji mwingine.
Jamaa huyu.
Afadhali hata sisi tumetoka Palanda. Huyu katoka
Yeye huyu katoka huko kwa Brighton.
Nimetoka Brighton,
Kwa ndugu zake kule Brighton.
shauri kuja kufurahisha Watanzania na kufurahisha nchi yetu. Hamna jambo lingine
ni kama
Kujifurahisha wewe
zaidi.
kutoka
mwenyewe, wewe kwani umefurahi pia?
Kondoa mpaka Dar es Salaam, si ndio? Au?
Yeah.
Kondoa mpaka Dar es Salaam. Unajua Brighton ni kama Kondoa na Dar es Salaam.
Yeah.
Lakini utakuja kwa ajili ya nchi yako sio? Tumekuja hapa kwa ajili ya nchi yetu sio? Hamna jambo lote lingine. Tumekutana Watanzania wote hapa.
Kweli bwana.
Yeah.
Kweli bwana.
Wafanya biashara wote walikuwepo hapa sio?
Tumeenjoy kuona Watanzania wenzetu pia.
Kweli bwana. Nashukuru sana kuwaona, ni raha sana kuongea na nyie wenzangu, wasanii wenzangu na nini wa
Nashukuru sana.
Nashukuru bwana.
Tanzania. Isipokuwa ule utani umezidi sana, mnavunja nani? Yaani heshima unajua.
Okay. Sasa wewe umetaka kutuhoji sisi, ungehoji mmoja mmoja.
Lakini sisi unajua kama unajua sisi huyu mtani wangu, mimi mtani wangu.
Huyu mimi mtani wangu.
Ngoja tutaniana.
Wewe umekosea, ungetuhoji mmoja mmoja.
Unajua huyu Makonde. Unajua huyu Makonde, wewe Makonde, wewe Makua, wewe Makonde, wewe Makonde, sio unani hapa.
Makonde, mimi sio Makonde, nyinyi Mwela. Mimi si panya, wale wa Makonde
Basi
Huyu jamaa anakula panya, huyu Makonde.
wengine.
kwa simu toka London, hao nilikuwa ni Saidi Kanda, mwanamuziki maarufu wa Kitanzania, na Fab Moses.
Yeah.
Wote ni wanamuziki wazuri, wasanii wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Anacheka.
Lazima iwe.